Mimi binafsi nimekuwa waziri kivuli karibu kwa miaka 7 na nimekuwa kwenye wizara hii miaka 7 kwenye kamati, lakini vile nimekuwa waziri kivuli wa maliasili na utalii. Ngorongoro ni sehemu ambayo ni World Heritage Site na ni moja ya maajabu makubwa ambayo Mungu alifanya katika Afrika na kwenye nchi yetu. Ngorongoro imekuwa ikitupatia fedha za kigeni nyingi sana. Lakini Ngorongoro kwa mtazamo wangu katika miaka 7 au miaka 10 takriban niliyokuwa bungeni, kuna mambo makubwa ambayo nadhani serikali haifanyi kama inavyopaswa kufanya. Nimesikia hizi kelele za juzi, mimi nimekuwepo Ngorongoro, ninavijua vijiji mbalimbali, ninaijua tarafa ya Ngorongoro, ninajua na kata zake, lakini eneo kubwa kata ya Ngorongoro ndio imeleta athari kubwa sana katika maeneo yale. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya muingiliano wa uhifadhi. Kwa hiyo ninachoweza kusema kuna changamoto mbili, upande wa serikali na upande wa Ngorongoro. Wajibu wa mamlaka ni kutunza mazingira, kuendeleza utalii bado na kuangalia uhai wa binadamu wenzetu wa Masai ambao wako pale. Lakini ukiangalia sheria ile ya toka ameweka mkoloni ya mwaka 1959, wakazi wa Ngorongoro walikuwa wachache sana. Lakini sasa ukienda Ngorongoro kuna changamoto kubwa sana. Lakini tabu iliyopo nyingine Ngorongoro ni wafanyakazi wa pale kuwa na mifugo wakisingizia mifugo ni ya wenyeji. Lakini vile vile kuna watu wa nje ambao wana mifugo yao nayo wanaipeleka Ngorongoro. Lakini sio wa nje tu ya nchi au ni wa nje ya Ngorongoro. Lakini wako wengine tena kama wenzetu wa Kenya kule wanapenda sana kondoo wanaotoka Tanzania kule, kwao ni biashara. Kwa hiyo ukiangalia kuna minada mingine inafanyika wanajaga Wamasai wa Kenya. Kwa hiyo kuna shida kubwa ya Ngorongoro ambayo mimi kwa mtazamo wangu naona kuna uwezekano mkubwa sana wa kuipoteza Ngorongoro. Kwa mfano sheria inataka Wamasai wajenge vibanda vya nyasi, lakini ukienda Ngorongoro kuna nyumba za block, kuna gorofa. Ukienda Indolin kule, nadhani kijiji na kisao kinaitwa Indolin kule, kulikuwa na mbunge tulikuwa naye anaitwa Oletelele, ana nyumba amejenga mpaka na fence pale, wanyama sijui watapita wapi. Kuna mbunge wa sasa ana nyumba yake na bati la blue amejenga na block. Kwa hiyo hata marehemu yule nani yule Olenasha yule naye amejenga hivyo hivyo. Sasa tutahifadhi vipi? Ni watu wanaokaa kule Ngorongoro wanavunja hata ile ile sheria ya uhifadhi na sheria inayowaweka kule. Lakini lingine, wakazi wa kule walioko wanaendelea wengi ni duni, vile vijumba vile wataishi mpaka lini bila umeme? Yaani ukiangalia tuendelee wakae vile maisha duni, wale na wenyewe waonekane kama wanyama. Wanaishi na maisha yako duni, vijumba jumba vile vidogodogo, alafu wanaishi maisha ya chini kabisa, hakuna umeme, hawana maisha ya kisasa. Sasa swali, wataendelea kuishi hivyo mpaka lini? Lakini lingine, Wamasai waliosoma ambao Ngorongoro kuna wasomesha wanafika mpaka chuo kikuu, wale waliosoma sheria, wao hawakai kule, wanakaa mijini huku, wanaishi good time. Ila inapotokea tatizo lolote linalohusiana na Ngorongoro, wao wanakuwa mstari wa mbele kusema lolote kuhusu Ngorongoro. Sasa kama wao wanapenda maisha yao, na wenyewe wangebaki kule. Ninachotaka kusema nini? Ninachotaka kusema, Ngorongoro kuna tatizo kubwa. Kama nchi tuna uchaguzi huu mbili. Aidha tuue Ngorongoro isiwepo, turuhusu wafugaji wafuge wanyama kule, au tutatue tatizo lililopo Ngorongoro ambalo mifugo imeongezeka. Kwangu mimi nina uhakika kabisa na nimetembea maeneo yote, mifugo imekuwa mingi sana, kuna ng'ombe wengi sana na watu nadhani wanafika karibu laki. Ukichukua kila kata watu waliojiandikisha kupiga kura, chukua kama kata watu 5,000 waliojiandikisha kila kata, kwa mfano 5,000 wanakuwa zaidi ya 50,000. Sasa ukikataa kwamba kule hakuna watu wengi kule, watu ni wengi na mifugo ni mingi. Ukienda kuna nyumba za bati, usiku ukipita kuna sola kila mahali ambayo ina disturb wanyama. Kwa hiyo kama taifa nadhani serikali ya CCM imeleta uzembe sana kuhusu kuiokoa Ngorongoro, na tuna wajibu wa kuitask serikali ya CCM inajaribu kuharibu rasilimali tulizonazo. Ni lazima utafutwe ufumbuzi wa kudumu kuhusu Ngorongoro. Katika hili sio swala la siasa, hili swala la uzalendo wa nchi, kuipenda nchi yetu, kwa sababu Ngorongoro inatuletea mapato makubwa sana ambayo yanasaidia watu wote. Kwa hiyo ni wajibu wa Tanzania kwamba wanasiasa wanavuruga Ngorongoro kwa maslahi yao binafsi. Na serikali imeshindwa kuchukua jukumu lake la kuilinda Ngorongoro kwa kuacha mambo yawe holela holela. Kwa hiyo serikali ina wajibu Wa kufanya jambo Ngorongoro. Kuna centers nyingi kule, yani ni kama mjini wanafanya biashara, kuna nyumba nyingi, maduka makubwa yamejengwa na matofali haya kinyume kabisa na sheria ya Ngorongoro. Kama wanabisha hapa, nyumba ya Oletelele haina fence. Huyu mbunge aliyopo sasa mkamuulize kama nyumba yake haina bati la blue kwenye nyumba yake kule.
Lakini wachambuzi wengine wanasema maamuzi ya ambayo na ushauri ambao unatolewa uzingatii haki za binadamu, jinsi ya watu kuishi. Labda katika hili unalizungumziaje pia?
Mimi sisemi haki za binadamu zikiukwe. Kwa hiyo tunaposhughulika na swala la Ngorongoro lazima tuangalie ubinadamu. Wale ni binadamu, wale sio ng'ombe, wale sio simba wala chui, ni binadamu. Lazima sisemi kukawe na brutality, sisemi watu wakapigwe, mimi sisemi vifaru viende kule, hapana. Lazima serikali itafute mbinu mbadala, kuwe kwa mfano na incentives kama watu watahamishwa kwa mfano. Mimi sijasema wahamishwe, lakini kama watu watahamishwa kwa mfano, serikali lazima iandae mazingira mazuri ambayo watu wakiondoka kwenye eneo fulani kwenda eneo fulani lazima waondoke na package nzuri ya kwenda kuanzia maisha yao. Lakini mimi siafiki brutality, lakini kiukweli lazima Ngorongoro serikali ichukue hatua. Nataka wajibu watu wanaobisha hili swala. Tujibu maswali matatu. Je, bodi ipo? Je, ng'ombe haziko za kutosha nyingi pale? Je, watu hawako wa kutosha pale? Kuna yani hivi vitu viko wazi, na mtu ambaye anaona haya mambo tunayosema labda sio sahihi aende Ngorongoro, asiandikie wino na mate, asiandikie mate na wino, na wino upo. Kwa hiyo mimi siafiki wa raia wale watendewe vibaya, waumizwe, lakini tukitaka kulinda Ngorongoro lazima hatua stahiki zichukuliwe. Ngorongoro ni moja ya maajabu duniani. Ngorongoro ni mahali ambapo inasemekana binadamu wa kale aliishi pale. Ile creator jinsi ambavyo wanyama wamekaa pale ni kama vile Mungu, wengine wanataniaga wanasema safina ya Nuhu ilienda ikatua pale, wanyama wakashuka pale, mambo kama ya namna hiyo.
Au wanahisi ni bustani ya Edeni
Ni bustani ya Edeni kwa sababu ya ubora uliopo pale Ngorongoro. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tuyatafakari, lakini in detail nitayaongea sana kwa sababu nina data nyingi sana za Ngorongoro. Lakini ninachoweza kusema madhara mengine ambayo binadamu wanayapata pale, kwanza hatuwaendelezi kwenda na wakati. Pale hawana umeme, hawawezi kufungiwa umeme. Kwa hiyo hawawezi kupata taarifa zozote za muhimu na wakajua maendeleo yao katika nchi yao. Kwa hiyo wale watu wanazidi kuendelea kuwa duni kwa sababu wanaishi mazingira ya very primitive. Ndio maana wote waliosoma hawakai kule, wanaondoka.
Ni ukweli Ngorongoro watu hawasomi shule?
Wanasoma shule za msingi, lakini wanaokaa katika maeneo yale yani serikali inawasomeshi na watoa nje, lakini hawana, nasema wale waliosoma wameenda mpaka elimu za juu, hawakai maeneo ya wapi? Ya Ngorongoro, isipokuwa ni kama vile wanawatumia wale ambao wana maisha duni kama ni kinga yao kwa ajili ya kufanikisha mambo yao. Ukiangalia kwa mfano Ngorongoro kuna NGO 30 na ngapi? Kama 38 hivi. NGO 38 katika Ngorongoro peke yake, unashangaa zina kazi gani? Kwa hiyo kuna watu ambao kwa kutumia ule uwepo wa Ngorongoro wanapata faida zao. Sasa kuendelea kuwabakisha wale wasiende na wakati, wakae katika nyumba nzuri, nyumba zenye umeme, nyumba zenye maji safi, zenye rangi kama watu wengine tunavyoishi, inawabana. Kwa hiyo lazima tujali kwamba kuna athari. Tusione wao kuwepo pale wana faida wakati kimsingi hawaendelei kifikra, hawaendelei kiuchumi. Kama sisi wengine tunakaa kwenye nyumba nzuri, kwa nini wao wasikae nyumba nzuri?
Haya, umesema na swali langu la mwisho ni hapo hapo. Je, jambo la Ngorongoro liamuliwe na wanasiasa ama liamuliwe na wataalamu wa uhifadhi?
Jambo la Ngorongoro hatuwezi kusema liamuliwe na wataalamu peke yake. Wote tunahitaji kuliamua. Kwa sababu hatuwezi kusema wataalamu peke yake waamue, wanasiasa wasiamue. Mwisho wa siku rais ni mwanasiasa, waziri mkuu ni mwanasiasa, wabunge ni wanasiasa. Ili swala lazima tuamue wote. Lakini tunapoamua tuangalie maslahi ya taifa. Kwa sababu kuhamishwa watu katika maeneo, mimi sijasema moja kwa moja Ngorongoro wahamishwe, lakini watu kuhamishwa katika maeneo sio mara ya kwanza. Yanapokuwepo maslahi mapana ya taifa, watu wanahamishwa. Mtwara kule kuna watu walihamishwa kwa sababu kuna maslahi mapana ya nini? Ya taifa. Wakati hii umeme mkubwa unapopita, kuna nyumba zinahamishwa kwa sababu umeme unapita utakaoleta faida kwa watu wengine. Wale watu serikali haiwahamishi kwa brutality na polisi. Kuna kuwa na negotiation, watu wanalipa fidia, wanaondoka. Na ndio tunachozungumza Ngorongoro. Kwa Kwa sababu haiwezekani watu jirani waje kuchunga kwenye mbuga yetu. Wao Wakenya wameua mbuga yao kule. Mbuga zao Kenya haziko kama kwetu. Sisi tuna Ngorongoro, urithi wa dunia. Sasa hatuwezi kuruhusu watu wachunge ovyo, wajifanyie wanavyotaka, wajenge ovyo ovyo. Sasa hivi wanyama wako kwenye kreta tu, pale ndio wamejaa na ndio inaleta uchumi. Huku kwingine kote kumeharibika. Ukienda ile tarafa ya Ngorongoro wamejaa ng'ombe, wamejaa mbuzi, wamejaa kondoo. Nyumba zina bati zote zimekaa kule, nyumba nyingi zimeenea. Unashangaa hata wanyama watapita wapi. Sasa hiyo itakuwa hifadhi gani ambayo tunataka tuhifadhi kama taifa?
Mara papo mkutano na Mama Samia, utamwambia nini?
Namwambia kama jambo jema ambalo Mama Samia rais wetu unaweza kutufanyia katika nchi hii, pamoja na mambo mengine tunapishana kisiasa, lakini kuiokoa Ngorongoro. Na nilikusikia siku moja kwenye hotuba, nilimsikia rais anasema Ngorongoro lazima tuiokoe. Kama kuna jambo ambalo anaweza kutufanyia na nikampa legacy na heshima kubwa, ni pamoja na kuiokoa Ngorongoro. Mwalimu Nyerere alisema huu urithi tumeachiwa na sisi tumepewa dhamana kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Sio wajibu wetu kuvimaliza. Hatuwezi kuwa na wachoyo wachache ambao wanaona kwamba ng'ombe zao na biashara zao ni za muhimu zaidi kuliko Ngorongoro ambayo inatuletea mabilioni ya pesa kila mwaka. Mabilioni haya ya pesa ndio yatasababisha tujenge barabara, mabilioni haya ya pesa ndio yatasababisha tusomeshe madaktari, tupeleke watoto shule. Haya ndio mabilioni ya pesa. Kwa hiyo serikali ya CCM ina wajibu, imelealea sana kwa sababu ya kutaka kura zisizokuwa na maana katika mambo ya msingi. Kwa hiyo mimi naitaka serikali ya CCM ichukue hatua stahiki. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inatukosea sana. Kama haiwezi kutunza mali ambazo tumewapa, wanatukosea sana. Hizi mali TANAPA, sijui Serengeti, Ngorongoro, sijui Mkomazi, Ruaha, kila kitu Kitulo, hii sio mali ya CCM, ni mali ya taifa. Kwa hiyo CCM wamepewa dhamana ya kutunza. Wanapokuwa wazembe kiasi hiki, watu mpaka wanajenga mle ndani. Mle ndani wanafuga ng'ombe wanaozidi zaidi, maana yake wanatukosea sisi. Na ndio maana tunataka tuwatoe madarakani, wanashindwa kutunza mali za umma ambazo tu wamepewa dhamana wazitunze. Kwa hiyo hiyo ya kusema kwamba tuwaondoe wabaki, hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nimesema tuna uchaguzi mbili. Tuue Ngorongoro, watu wafuge, kila mtu akajifugia anavyotaka, au tuiokoe Ngorongoro. Sasa tunaiokoaje Ngorongoro kama watu wanakuwa 100,000, kama ng'ombe wanakuwa wengi? Ngorongoro kuna kata 11 na vijiji 25. Kwa hiyo kama nilivyosema, mambo haya mengi yanafanyika kisiasa. Unaanza kuona jinsi ambavyo kuna vijiji 25 katika kata 11 na jinsi ambavyo watu wamekuwa scattered, na kumekuwa na baraza ambalo hela imekuwa ikitumika kwa ajili ya madai ya kuendeleza Ngorongoro kwa ajili ya maeneo hayo. Kwa hiyo hiyo imesababisha intruders wengi waingie wa penetrate katika maeneo hayo na kuleta uharibifu zaidi kwenye hiyo Ngorongoro. Ukipita Ngorongoro kule kata kwa mfano hiyo ya Ngorongoro, unakuta kuna kundi kubwa la ng'ombe, kuna kundi kubwa la kondoo, na katika maeneo mbalimbali kuna centers nyingi. Sina nani hapa ningeweza kukutajia hata vijiji. Mimi navifahamu vijiji, nazifahamu center, nazifahamu na kata. Kwa hiyo ni kata moja tu ambayo iko pembeni kule wanakaa zaidi wa Mang'ati, huko ndio wanalima lima, huko kidogo kuna usalama kidogo. Lakini maeneo mengine huku kote kuko vibaya, lakini kata ya Ngorongoro ndio ina uharibifu mkubwa sana.
Kwa kieneo, nataka nipate kieneo. Kwa mfano pale kama Iringa mjini, ile kata yako katikati yenye maduka maduka mengi ile ambayo ina wamachinga machinga wengi pale, inaitwa Ukubwa wa Miomboni Kitanzini na Ngorongoro yote kwa ujumla, hizo inafikia ukubwa huo?
Miomboni Kitanzini. Hapana. Haiwezi kufikia hivyo. Of course Ngorongoro kama hifadhi ni kubwa sana. Lakini ambayo wanaishi watu wamekuwa scattered katika maeneo mbalimbali.
sehemu ambayo wanaishi watu
Hawaishi wote kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kukuta center ziko labda tuseme Kisasa. Kuna center kubwa ya watu. Unahama tena unaenda labda area D tena kuna center nyingine. Hivyo hivyo unaenda hivyo hivyo. Maeneo mengi ambayo wanyama walikuwa wanakatisha au huwa wanapita, unakuta hawaendi tena kwa sababu ya mwingiliano mkubwa wa watu.
Na hivi vitu viko ndani ya hifadhi.
Ndani ya hifadhi. Ni kweli wale watu waliruhusiwa kwa sheria ile, lakini wamefika mahali sasa wameviolate ile sheria. Hawaruhusiwi kujenga nyumba za mabati, hawaruhusiwi kujenga nyumba za kudumu, zilikuwa za mbao na nyasi. Lakini hivyo vyote wameviolate, vyote viko, kila kitu kinafanyika pale.
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad. Nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani Na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi